Naam, uhali gani mwanafamilia wa Shutikali TV, matumaini yangu wewe ni mzima na buheri kabisa wa afya. Sasa leo tuko hapa nje kidogo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kama unavyojua hawa ndio wenye mamlaka ya kuongoza kandanda hapa nchini. Na leo tumekuja kupiga story mbili tatu na washabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga ambao tutawaangalia hapo baadaye. Hapa tukianza na mashabiki wa Simba, kikubwa ambacho tutaangalia ni ishu nzima ya usajili wa klabu yao. Kama unavyojua sasa hivi hali iliyoko nchini ni changamoto ya usajili. Vilabu vyote viwili au vilabu vyote 20 ambavyo vitashiriki ligi ya msimu ujao 2018 2019, wote wanapambana kuhakikisha wanapata saini za wachezaji ambao watawatumia kwa msimu huo unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania bara, na Simba wenyewe watawatumia katika michuano ya kimataifa, yani ile klabu bingwa barani Afrika. Hebu tuende moja kwa moja katika mada yetu husika, usajili wa Simba ambao unauona kwa sasa na mipango mizima ya Simba. Je, inakidhi mahitaji yenu kwa msimu ujao? Furaha yenu itaendelea kuwa pale pale?
Kama kocha alivyokuwa anasema, Simba ya msimu ujao itakuwa inatisha kwa sababu michuano ambayo imechezeshwa tumeona kuna baadhi ya mapungufu fulani hapo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu benchi la ufundi na pamoja na viongozi washaona mapungufu yaliyokuwa yamepungua. Tunashukuru Mungu kwa sababu pale kuna mapungufu ya kiungo pale na pamoja na viungo kama wawili pamoja na wingback zile. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu viongozi wetu wamewachezesha wale wachezaji ambao tumewasajili, tushaona kwamba kuna sehemu ya kuweza kujazia na sehemu ya kuweza kunini. Kwa hiyo tukichanganya nao ambao walikuwa waliokuwepo na wasiokuwepo, basi tunaweza tukapata kikosi bora zaidi hapo.
Na unahisi ni mchezaji gani ambao amesajiliwa labda ambayo unaona kabisa anaweza kaingia moja kwa moja katika kikosi cha Simba cha kwanza?
Meddie Kagere huyo sina shaka naye, na wapenzi wa Simba hamna tukua na shaka naye hapo. Huyo ni moja kwa moja anaanza first 11 hapo.
Yeye ana imani na Meddie Kagere na anasema moja kwa moja ataanza katika first 11, yani kile kikosi cha kwanza cha Simba cha msimu ujao 2019 2018. Pembeni yake pia kuna kaka ambaye naye ni shabiki kindakindaki wa Simba, naye atatoa ya kwake ya moyoni. Kaka, habari yako, unaitwa nani?
Habari yangu mimi ni salama. Naitwa Juma Ramadhani Bahe.
Na Juma Ramadhani, unaonaje hali halisi ya kikosi chenu cha Simba kwa sasa hivi ambavyo mko katika pilika pilika nyingi za usajili, vikumbo kadha wa kadha, tunaona mkifanya usajili nyingi na sajili zingine mnaziita za kukomoa, kama msemaji wenu anavyosema al-kisasi haki, yani kama mnalipa kisasi.
Ni kweli usajili tunafanya mwingine unaonekana kama tunakomoana, sababu kuna baadhi ya mambo tunafanya au tunasajili wachezaji ambao tunao kwenye klabu. Yaani uwezo wao kwenye klabu unafanana na wachezaji ambao tunao kwenye klabu. Ile inaonekana kabisa zaidi ni tunakomoana baina ya Simba na Yanga. Basi
Unahisi hiyo tabia itaendelea mpaka lini? Na je, ni mchezaji gani ambao unaona amesajiliwa Simba na ilikuwa ni nia ya kuwakomoa Yanga?
Mimi wa kwanza kabisa nahisi ni Salamba.
Je, Salamba hawezi kuisaidia Simba kwa msimu unaokuja?
Ni mchezaji wa kawaida sana. Kama ataisaidia si kwa malengo yote tunavyohitaji. Ni mchezaji wa kawaida sana. Mimi nilikuwa natarajia mchezaji ambaye anahitajika namba 9 pale ni mchezaji ambaye anaweza akawa na performance kubwa ambaye anaweza kumweka Boko nje au Oku nje au Kichuya asubiri.
Tunaona Meddie Kagere amesajiliwa naye ni namba 9 kama wanavyosema, ambaye anaweza akamweka Boko nje au Oku nje. Je, Meddie Kagere naye pia labda ni usajili ambao unaweza ukawa ni wa kukomoa au ndo huyu ambao ulikuwa unamhitaji wewe ndani ya kikosi?
Kidogo kidogo afadhali, yani inalizisha, lakini kwa mimi jinsi nilivyokuwa nataka klabu yangu jinsi inavyojisifu na mimi mwenyewe jinsi ninavyojigamba mtaani kwamba nina klabu bora, klabu ina hela, klabu ina Mo. Jinsi ninavyomkubali Mo, nilikuwa nategemea pale Kagere ni wa kawaida, japo anaweza akaanza, kwa sababu ile ni kama pale ni kama changamoto imekuja kwa Boko na Kagere.
Kaka wa kwanza yeye alimkataa, alimkubali Meddie Kagere, lakini wa pili anatuambia yeye Kagere kwake ni mchezaji wa kawaida kabisa, lakini awali akitia mashaka katika usajili wa Adam Salamba na kusema kuwa ni usajili wa kukomoana.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipata hii nafasi. Pili, naitwa Jabiri Musa. Sawa, ni mwongozaji wa sehemu yetu ya uuzaji wa kahawa na tangawizi. Kwanza ndugu mtangazaji, hiki sio kijiwe. Hii ni ofisi ya kuuzia kahawa na tangawizi ambayo inashirikisha washabiki wa Simba na wa Yanga, ambao wale sio wakorofi wala sio wakaidi, ni watu ambao wastaarabu, wanamcha Mungu, wanamuogopa Mungu.
Kwa hiyo hichi tulivyokuwa tunakiita kijiwe mara kwanza cha wanasoka tulikuwa tunakosea, lakini ni ofisi ya uuzaji wa kahawa, mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV. Sasa twende turudi moja kwa moja katika mada yetu. Tunaona sasa hivi vikumbo mbalimbali vya usajili, Simba wanasajili huyu, Yanga wanasajili yule, hadi KMC na wengineo tunaona wenyewe wanapambana kuweza kuhakikisha wanapata wachezaji ambao watatumia kwa msimu unaokuja. Katika usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio timu yenu, tunaona kuna ongezeko la goalkeeper kama Dida, kuna ongezeko la washambuliaji Marcelo Kaeza, Adam Salamba, Meddie Kagere, lakini pia hawako nyuma, wamekuja kumsajili na Sergio Pascal Wawa. Hebu turejee hapa kwa Pascal Wawa. Unahisi ni mchezaji sahihi kabisa kutua ndani ya viunga vya wekundu ndani ya viunga vya Msimbazi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza tukubaliane kwamba hapa tunaongelea utangulizi wa usajili kwa sababu usajili bado haujaisha na bado haujafungwa. Kwa hiyo tunapoongelea tuangalie, tuweke na angalizo kwamba je, usajili utakapofika kikomo itakuwaje? Na vile vile tunaomba baadaye tena mje, msiishie hapa kwa sababu unajua watangazaji wa Tanzania na vyombo vya habari vingi vya Tanzania vina uchonganishi baadhi ya washabiki na vilabu vyao wanavyovipenda. Kwa sababu mnapokuja kipindi hiki ambacho bado usajili haujaisha, alafu mnatumalizia maneno, mnatuambia kipindi hiki sajili fulani kasajili fulani, wakati bado majibu tunayasubiri tutakapopata TFF akitangaza kwamba fulani fulani ni wa timu fulani ni wa timu fulani. Kwa hiyo baadaye ligi usajili utakapofungwa mje vile vile. Asante sana. Narudi kwa swali lako ndugu mtangazaji. Swali lako linahusu kuhusu Pascal Wawa. Pascal Wawa kwa mpira wa miguu ni mahitaji muhimu kwa kila klabu hapa Tanzania, hata nje ya Tanzania. Sema tu watu wanaangalia maslahi nitapata wapi, ndio anachagua, ameichagua Simba Sports. Lakini kwa Pascal Wawa no comment, no kujaji, vitu vya ajabu. Naweza nikazungumza kwamba Simba Sports imefanya chaguo sahihi kwa Pascal Wawa kutokana nchi nzima ya Tanzania vilabu 20 vyote. Ndugu mtangazaji, ukinitafutia namba 5 au ukinitajia tu namba 5 halisia wa kusimama kama ilivyokuwa zamani akina Vista Costa, akina Saim Swedi Kusi, sawa, hakuna zaidi ya Pascal Wawa ndio anasimama kama namba 5. Tuliokuwa nao wengi wakina Mdubanda, wakina Kainani, wakina Windani, wote ni namba 4 wale, sio namba 5 halisia. Kwa hiyo mtu wa kusimama kama namba 5 halisia ambao ametosheleza aweze kujitoa awatume watu ni yule Pascal Wawa. Kwa hiyo Simba yuko sahihi, na Simba yule mchezaji, sisi washabiki wa Simba tukio tuliokuwa ambao tunaangalia tunasema mchezaji yule ni mchezaji kweli na atatufaa katika mashindano ya kimataifa na ligi.
Halo, katika mashabiki ambao nimezungumza nao wote hapa, huyu bana ameweza kunikumbusha nyuma kidogo, kamfananisha Sergio Pascal Wawa na beki, alikuwa beki kitasa kabisa wa Simba miaka hiyo, ambapo na sisi ndo tulikuwa tunakuwa kuwa Victor Costa Jumba na Mpoka. Sasa tuelekee tena kwa shabiki mwingine wa Simba,
Bana, mimi kwa jina naitwa Suleiman Rashid Chongoe.
Chongoe. Mr. Chongoe, uko hapa kutokea wapi?
Mimi natokea mbali sana, Mbande huko.
Baba hapa anatokea Mbande, amekuja kunywa kahawa hapa katika hiki kijio maarufu kabisa cha uuzaji wa kahawa, lakini pia wanapatikana mashabiki wa pande zote mbili, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga. Baba, unaionaje hali halisi ya kikosi cha Simba kwa msimu unaokuja na ule udhaifu labda wa kumkosa Boko na Okwi kwa msimu uliopita? Tunaona mlikuwa mnataabika kwa baadhi ya mechi. Je, hilo swala mnahisi labda litakuwa limepatiwa ufumbuzi baada ya kutua kwa watu kama kina Meddie Kagere, Adam Salamba pamoja na Marcelo Kaheza Bonaventure?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii kidogo ya kuweza kutambulisha baadhi ya washabiki wa Simba au hususan wote duniani. Kwamba kwanza kabisa jambo ambalo kidogo nimeshukuru viongozi, kitendo walichokifanya cha kuwapumzisha kwanza kikosi cha kwanza chote kile ambacho kimeweza kuanza kutupa ubingwa wa ligi kuu. Hii imetusaidia, yani imetusaidia sana kwa sababu ya kujua ule uongozi kwa wale wachezaji ambao walikuwa hawapati namba zamani. Yaani sio hawapati namba kivipi, kulingana na kikosi kilivyokuwa, walikuwa wako nje sana kwa muda mrefu, alafu tukapata nafasi ya kuweza kupata wachezaji ambao wageni, tukawasajili wakachanganywa pamoja, tukapata kikosi kimoja ambacho mbali na wale ambao wameenda pumzika. Hilo na wasifu sana viongozi walichokifanya, japokuwa kuna baadhi ya washabiki huwa wanapenda magoli tu. Na sasa huwezi kusema kikosi kuna Emmanuel Okwi pale, alafu pale useme aanze Kagere wakati unataka kupata matokeo. Kagere huwezi kumwanza kwa sababu unajua kabisa Kagere yeye ni mgeni, kwa sababu sisi tunataka tu magoli. Lakini nataka tu kuambia tu washabiki wa Simba wote kwa ujumla kwamba ni kwamba tunatakiwa tuwe tunatizama mpira zaidi na mchezo zaidi na nini cha kufanya. Walichokifanya Simba ni kwamba kujua wale wachezaji kuwachanganya pamoja ili kuelewa kwamba je, wana uwezo gani ili baadaye waweze kupata kikosi kamili cha kwanza.
Walichokifanya Simba ni kuweza kujua wale wachezaji ambao wamewasajili wana uwezo gani ili kwa baadaye kuweza kupata kikosi cha kwanza. Yeye amesifia namna gani ambapo Namna gani ambavyo Simba wamewapatia mapumziko wale wachezaji wao ambao walionekana ni nyota kwa msimu uliopita, mtu kama Shiza Ramadhani Kichua, Emmanuel Okwi, John Bocco, Erasto Nyoni na wengine wengi ambao walipumzika. Sasa hapo ndo tunafikia tamati ya kuongea na mashabiki wa Simba. Punde si punde tunakuletea hapa mashabiki wa Yanga na wenyewe wanaonaje usajili wa timu yao. Kama unavyojua Yanga moto umewaka. Feisal Feitoto ametua ndani ya miamba hiyo ya Jangwani.